Haujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Sauti Yangu TV. Makala yako ni Sauti ya Msanii, tukiwa mashariki mwa Kongo DRC. Mimi ni Alexander Jimel, mtangazaji wako nayekuletea makala hii kila wakati na kila kipindi ukipendacho. Ebane, mimi siko mwenyewe hapa, ninaye moja kati ya waalikwa wetu kama unavyojua, si mwingine atakwenda kutambulisha jina lake mwenyewe, na tunakuomba na tunakusii pia utege sikio lako ili upate kumsikia na upate kuona vipaji mbalimbali kutoka tarafani Fizi na tukiwa kwenye mji wa Baraka. Ebane, karibu kwanza.
Kwa mimi na jina naitwa Christina.
Naam.
Ukitaka kunitekenya niite Jeti.
Na pengine unasema kuwa unaitwa Christina, tena jina lako lingine unaitwa Jeti.
Jina langu. Ndiyo.
Na tunakuona hapa na pia tumekwenda kukualika. Pengine ungekwenda kuambia mashabiki zako wewe unafanya haswa haswa kazi gani?
Mimi nafanya kazi la sanaa, yaani maigizo kifupi.
Naam. Yaani unakwenda kuambia mashabiki zako kuwa haiza watazamaji wetu kuwa wewe ni muigizaji.
Ndiyo.
Naam, pengine mashabiki zako wangetaka kujua ni kazi ngapi ambazo umeshawahi kuzifanya tokea umeanza kuigiza.
Mimi nishawahi kufanya kazi mbili, yaani sinema mbili.
Naam. Naam, kama vile sinema ngapi?
Ya kwanza niliwahi kufanya Kitambaa, nicheza kama queen.
Naam. Yes.
Nimecheza mkubwa wa wachawi.
Naam.
Ya pili nimecheza kama vile kipofu.
Naam.
Nimecheza queen.
Naam. Yani umekwenda kusema hizo sinema mbili umezichezea, moja umechezea Karata ya Uchawi, umecheza kama mkuu wa wachawi, nyingine ukacheza kama kipofu. Ndio hivyo. Na pengine kwenye kazi yako ya kuigiza, ya kucheza sinema, ni changamoto gani ambazo unazipata?
Mimi yani nikifanya zoezi wakitunga story yani kama nimekosa sini huwa nachukia sana.
Naam. Yes. Naam.
Wala mzazi wangu ananikataza nisifanye sanaa, waga tena nasikia sana.
Naam. Naam. Hivi ni msanii yupi wa kike, haiza ni msanii yupi mtoto kama wewe ambaye ukimuona kabisa unajua huyu ananizidi kipaji?
Ha, nikitembea Fizi mzima sijaona.
Naam.
Yaani ningali mwenyewe.
Naam.
Na akifika yani atakujaga.
Yes, yani unasema kuwa msanii ambaye atakwenda kukuzidi wewe atakujaga, bado hajazaliwa.
Ndiyo.
Ila wakati huu kabisa hajawa.
Bado.
Okay, basi ningekwenda kukuuliza Jeti, kwenye vizuio vyako na kwenye maisha yako, ndoto yako ambayo unaitegemea sana ni nini?
Katika sanaa?
Naam, katika sanaa.
Mimi nategemea yani nitoboe niwe kama wengine.
Naam. Naam. Yes.
Kama wakina Jamila kule.
Naam.
Yani na mimi nijulikane Fizi mzima.
Naam. Naam. Umesema kuwa ujulikane kama wakina Jamila.
Ndiyo.
Hivi kukitokea mtu yoyote ambaye si unasema kuwa una wazazi, una mama, una baba na unasoma pia.
Ndiyo.
Na kukitokea mtu yoyote nje haiza kando mwa nchi ya Kongo na akasema kuwa Jeti, mimi nitakuchukua ili uanze kufanya kazi ya sinema sehemu nyingine kama mfano Tanzania, Burundi, utakuwa tayari kabisa kwenda?
Ndiyo.
Hivi kwenye mfumo wako wa kuigiza sinema, wazazi wako haiza baba yako hajawahi kabisa kukukataza?
Hapana, na sidhani.
Na haudhani kabisa? Yaani umekwenda kuwahakikishia kuwa kama hiki ndo kipaji chako, nao pia wakakubali?
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi unaingia kanisani?
Ndiyo.
Na ni pengine ungekuwa na neno la shukurani aidha neno la shauri, samahani kumradhi, ungekuwa na neno la shauri kwa wasanii wengine kama wewe ambao hawataki kabisa kufanya kazi kama na hizi.
Wale na wataka kuwashauri waendelee tu kufanya sanaa, maana sanaa ni kitu kikubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Yaani unaweza ukanidharau kwa sababu niko mtoto, siwezi nikafanya kitu chochote.
Naam.
Ila ukiniona sinema zangu unadhani mimi ni malaya, lakini siku nitatoboa wataniona niko mkubwa kuwazidi kweli.
Naam. Naam. Naam, yani unakwenda kuhakikishia kuwa utakuja kuwa na heshima.
Ndiyo.
Maana kuna mabinti wengi na kuna wamama wengine huwa wanakataza watoto wao wasifanye kazi ya sinema, wasifanye maigizo, wanashindwa kujua kama ni kazi nayo pia.
Ndiyo.
Hivi tokea umeanza kuigiza ushawahi kupata chochote kabisa kama faida kwenye tasnia yako ya uigizaji?
Hapana.
Hapana. Sasa kama hapana, kwa nini unaendelea kufanya kazi ambayo haina faida katika maisha yako?
Mimi nafanya kwa sababu kuna wengine wanataka nifanye na mimi mwenyewe nayataka hii kazi.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio maana nafanya hivi.
Hivi ukikaa chini haujawahi kabisa kutafakari kuwa ipo siku kabisa utakuja kupata pesa kabisa kwenye kazi yako ya kuigiza?
Yaani ndio mawazo yangu.
Yaani ndio mawazo yako. Ndio kitu ambacho kinakufanya wewe uendelee kabisa kufanya kazi hii.
Ndio.
Na wewe unasema kuwa unasoma huko shuleni, wanafunzi wenzako hawajawahi kabisa siku moja kukusumbua, haiza kukushauria uache kabisa kazi hii?
Yaani ndio wapo wengi. Yaani wanasema mimi nikiendelea yani sitosoma kabisa. Nitakuja kuwa malaya.
Naam.
Lakini ningetaka tu kuambia waache hivyo.
Naam.
Kwa sababu wengine sanaa imewafikisha mbali.
Naam.
Na mimi nategemea tu nitafika mbali katika sanaa.
Yes. Na hivi wakikupatia karata gani, haiza director wako wakikupa karata, ni karata gani ambayo wewe unaweza sana kuichezea?
Mimi?
Naam.
Tuseme zote.
Karata zote. Yaani hivi nikikwambia ucheze kama wewe ndo mama yangu, utaweza kucheza kama mama yangu? Basi ningeomba upatie mashabiki zetu kapela ili wahakikishe kuwa wewe ni kama mama. Yaani nataka wewe uwe kama mama yangu mimi.
Ndiyo.
Naam, karibu basi kutupatia kionjo na kapela tuburudike.
Mwanangu, sinaona mimi mamako nimekuita hapa. Nataka uoe. Mwanangu umeshakuwa umri mrefu sana. Yaani na mali imeshakuwa mezani, nahitaji uoe mwanangu. Na mke nimeshakuandalia. Kwa hiyo ni wewe tu na mambo yako.
Asante sana. Eba ni mpenzi mtazamaji, nafikiri kabisa umekwenda kupata hakapela kionjo kidogo kutoka kwake msanii mtoto. Wanakuambia kuwa vipaji vipo. Anaitwa Jeti. Acha tu nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji wetu, usisahau kulike, kushare, kucomment kwenye channel yetu ya Sauti Yangu TV. Makala yako ni Sauti ya Msanii, na kuomba pia uendelee kuwa nasi mpaka hapo ambapo tutakwenda kufika tamati. Jeti, kwenye maisha yako ya uigizaji, sawa? Kwenye maisha yako ya uigizaji, ni kipi ambacho director wako akikuambia unaona kama nakusumbua sana?
Mimi?
Naam.
Kwa sababu kama nakuja zoezini nyuma na niambia rudia, waga nachukia sana.
Naam. Naam.
Wala kama sikuacha nafanya kazi kwa watu wananiambia nenda kafanye, waga nachukia sana.
Naam. Naam. Okay, ni shauri gani wewe kama msanii, maana tunajua nyinyi watoto wa kike ni watu ambao mnakuwa mna makazi, muda wa kuja zoezini, mnakuwa mnakuja nyuma sana zoezini. Alafu ukifika zoezini kama ulivyosema, madirekta wanawarudisha. Ni shauri gani ambayo ungekwenda kushauria madirekta ambao wanakuwa na tabia hizo za kuwarudisha?
Mimi ningetaka tu kuwashauria watuelewe sisi wanawake, kwa sababu kama tunaacha makazi tufuate sanaa kwa sababu tuna malengo.
Naam. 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 Naam.
Hilo tunataka kuambia.
Okay, naam, pengine ungekwenda kutuambia performance yako, yani hivi mtu akikuchukua na akasema kuwa Jeti, nataka nikuandalie performance, yani ukacheze mbele ya ukumbi wa watu, hivi unaweza ukaweza kabisa?
Ndio.
Unaweza kuweza kabisa kushimama mbele ya watu na kuperform?
Ndio.
Wewe umesema kuwa una miaka mingapi kwenye sanaa?
Mimi na miaka 11.
Una miaka 11 kwenye sanaa. Kwenye sanaa una miaka 11? Aiza ndo miaka yako, umri wako wa kuzaliwa?
Ndio umri wangu wa kuzaliwa, nimesahau.
Na umesahau. Na sasa tunauliza kwenye sanaa.
Kwenye sanaa.
Ya, tokea umeanza uigizaji wako hivi ukipiga hesabu za haraka haraka una miaka mingapi?
Kasi nyingi ni 4.
Kama si nyingi ni 4. Yaani unakwenda kutuambia kuwa una miaka 4 kwenye sanaa.
Ndio.
Na umesema kuwa kwenye miaka hiyo 4 umeshawahi kufanya kazi 2.
Ndio.
Tokea umekuwa kwenye sanaa na miaka yako hiyo 4, umeshawahi kuperform hata kwenye show yoyote ile, ukaalikwa kwenye tamasha yoyote ile?
Tuseme kwenye sherehe yetu ndo nimeshawahi kucheza.
Naam.
Ila kualika nawahi kwenda na wadirekta wangu.
Unaenda na madirekta wako. Okay. Unaweza ukawa na neno gani ambalo la msisimuo la kuambia mashabiki zako?
Neno gani?
Naam.
Ni tujikaze tu kwenda kwenye mashow.
Asa Jeti, mbona mimi naona kama sauti yako imeshuka sana? Ni ulikuja ujala?
Nimekula.
Umekula. Sasa mbona mimi naona sauti, na tunataka sauti yako maana mashabiki nao pia wanaweza kataka kusikia sauti yako.
Ndiyo.
Na nauliza hivi, tokea umeanza umetuambia kuwa umeshawahi kuperform tamasha moja.
Sio hivyo? Naam, kwenye performance yako ukuwahi kupata mtu yoyote ambaye aliwahi kujitokeza na akasema kuwa yeye atakusapoti kwenye kazi yako ya sanaa?
Hapana.
Naam, pengine unaweza kuwa na neno kwa wale masapota, aidha wale masponsa ambao wanawasapoti watu, wanasapoti makundi, alafu wanawaacha nyinyi.
Niwataka tu kuambia wasione umri wakatudharau, ila waendelee tu kutupa support ili sisi wengine tufike mbali.
Naam. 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 Okay. Umesema kuwa uko katika darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Naam, eba ni ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni msanii mwigizaji wa kike, tena ni mtoto mchanga sana, ana umri wa miaka 11 na anahitaji sapoti yenu. Na anasema kuwa ndoto yake yeye ni kuigiza sinema, ndo ndoto yake. Na nadhani kabisa mlikwenda kuona kapela yake hapa, kanichanganya kabisa, kaniambia eti atanitafutia mwanamke wa kuoa, maana mimi ni mgumu kabisa, sitaki kuoa kabisa, ni kama wanawake siwaoni. Eba ni usisahau kulike, kucomment, kushare kwenye channel yetu ya Sauti Yangu TV. Makala yako ni Sauti ya Msanii. Eba ni Jeti, pengine ungekuwa na neno la mwisho la kuachia mashabiki zako ili tufike tamati kwenye kipindi chetu.
Ningetaka tu kuambia ni support.
Naam.
Na kwa heri.
Asante sana. Mimi ningependelea kabisa kwa siku nyingine tukutane tena.
Sawa.
Asante sana.